Upo pia uwezekano mkubwa wa makundi kutojitambua. Kwa mfano, huwa nafuatilia baadhi ya mitandao, wanasema mitandao ya kina, kwa mfano Bwana Mange Kimambi anaandika mambo yake afu anasema njoo uone upuuzi wa Chalamila, link bofya hapa. Nishukuru sana pia wizara chini ya mama yangu Dr. Gwajima kwa kuwa naye ni mpiga kampeni mkubwa sana pia wa masuala haya yanayoitwa ukatili wa kijinsia. Nikiwa nimekaa hapa pia amenitumia message kwamba kuna kijana mmoja amejitokeza anafanya kazi ya kutengeneza maungo ya wanawake. Ni hapa tu karibu tu na airport hapa. Lakini amekusha baka nadhani wanawake hata zaidi ya 15 hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Inawezekana pengine katika mikoa yote nchini Dar es Salaam ikawa the leading region katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Nasema haya kwa sababu Dar es Salaam kuna vigezo vingi. Vigezo, nikienda kwenye demographic, kwenye taarifa za kidemografia, Dar es Salaam watu wake wako wengi. Na kwa mantikio kuna matendo kadhaa pia yanaweza kuwa ni mengi obvious kwa sababu ya hiyo truth ambayo tumekusha iseti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kukataa vitendo hivi ili angalau tuweze kufika sehemu nzuri zaidi. Na tutakapokuwa tumeabolish kabisa masuala haya, kwanza tutakuwa pia tumetengeneza kizazi chenye furaha. Nanyi pia mnafahamu kwamba moja ya jambo mnalolipigia kelele hili la ukatili wa kijinsia, mwisho wake jamii inakosa furaha. Ikikosa furaha hakuna maendeleo. Ikikosa furaha inakuwa ni jamii maskini. Kwa naweza nikasema pia poverty is also accelerated as a factor ya haya mambo ambayo yanaitwa ukatili wa kijinsia. Na kwa mantiki hiyo niishukuru sana pia wizara chini ya mama yangu Dr. Gwajima kwa kuwa naye ni mpiga kampeni mkubwa sana pia wa masuala haya yanayoitwa ukatili wa kijinsia. Nikiwa nimekaa hapa pia amenitumia message kwamba kuna kijana mmoja amejitokeza anafanya kazi ya kutengeneza maungo ya wanawake. Ni hapa tu karibu tu na airport hapa. Lakini amekusha baka nadhani wanawake hata zaidi ya 15 hivi. Sasa pamoja na kwamba tunazungumzia ukatili wa kijinsia, upo pia uwezekano mkubwa wa makundi kutojitambua. Kwa mfano, huwa nafuatilia baadhi ya mitandao, wanasema mitandao ya kina, kwa mfano Bwana Mange Kimambi anaandika mambo yake afu anasema njoo uone upuuzi wa Chalamila, link bofya hapa. Aliyeandika uwezo wake wa kufahamu masuala ya brain na kila kitu inawezekana tusijue, ila anayebofya hapa ni mtu pia naye wa kujiuliza kama na uwezo mkubwa wa brain yake. Sasa mwisho anasema huyu mama ana matusi sana, lakini mwisho wa siku tunasema ametukania wapi? Alisema bofya hapa. Kwa aliyebofya hapa ndiye mwenye matusi sana. Sasa mambo kama haya watu wanakwenda wenyewe, wameambiwa kwamba tunarekebisha maungo. Sasa sijajua unarekebishiwa maungo ili yawaje. Sasa unaweza ukamcheka huyu mtu kwamba hana akili, Ijapo nayo hiyo ni relative, maana kuwa na akili na kukosa akili huwa ni mambo ya wenzetu wanasema ni ugonjwa, sijui ni huyu hana akili, huyu ana akili. Haya nayo sijui huwa yakoje, kwa sababu kichaa ukimpigia honi anakimbia barabarani, lakini giza likifika ana sehemu ya kulala, na kuna muda anayatambua mambo yake mengi tu. Sasa sijajua huyu ana akili, huyu hana akili, kipimo huwa ni kipi kwa macho, very likely pengine hiyo nayo ni relative. Sasa labda ni tuendelee kuomba sana Afande Dr. Mambosasa kwamba mambo haya pia yanaendana pia na capacity building, lakini capacity building nayo iendane na utayari wa watu wanaojifunza. Hii inachukulia mfano kama hapa Dar es Salaam tunaposema kwamba watu wa mabondeni hameni kwa sababu kuna mvua. Sasa unaweza kukuta huyu mtu tangu alipozaliwa ana vimelea kama vya samaki kambale. Kwa hiyo ukimwambia hame pale kwenye maji anakuwa haelewi inakuwaje. Kwa ni muhimu pia kwenda in detail kuangalia, je, akikaa nje na yale maji ata survive? Kwa hiyo unaweza ukawa unapiga kelele kumbe hujaangalia genetics. Kumbe genetics inawezekana ikawa ni amphibia au ni reptile au ni mammal. Kwa hiyo tunaweza tukapiga makelele hama kwenye mabonde, lakini kumbe kule mabondeni yeye amekaa kuyasubiri maji. Sasa mimi nadhani ifike pia wakati kama tunadhani ukatili wa kijinsia unakwenda kuharibu kabisa future ya kizazi chetu, haihitajiki demokrasia katika hili. Kwa hiyo tunahitaji cohesive means ya kuweza kuzuia kabisa masuala haya ili yasiweze kuwa na uradidi katika jamii zetu. Lakini shukuru pia kwamba kumekuwepo na madawati hapa polisi ambao pia amesaidia sana katika kutoa changamoto hii ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo niwaombe pia tuendelee kuongeza elimu kubwa kwa Watanzania, kwani ukweli usiopingika kuwa Watanzania wengi wanaweza kuwa wanauelewa sana juu ya dhana hii ya ukatili wa kijinsia. Na kama nilivyosema, tusichoke kuelimisha, kwa sababu elimu pamoja na kwamba knowledge acquisition ipo wakati wote, lakini truth inasema is a gradual process. Mtu anaelewa taratibu, na kwa mantikio ipo muda ambao anaweza kaelewa vizuri, lakini tusichoke katika kumpa elimu hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.